Naitwa Joshua Nassari na ni mkuu wa wilaya Monduli. Nimekaa Monduli tangu mwezi wa pili mwaka huu. Kwa hiyo ni takriban miezi 8 mpaka 9 sasa ya ufanyaji kazi hapa. Sehemu kubwa ya mapato ambayo tunayapata kwa maana ya own source, yale mapato ya ndani. Leo hii ukiondoa fedha ambayo tunazipata kutoka kwa TAWA, kutoka kwa mgao ambao tunaotoa TAWA, tutachechemea, tutashindwa kupiga hatua. Kwa sisi watu kama watu wa TAWA kwa maana ya uhifadhi kutoka TAWA ni wadau wetu wakubwa. Na niseme tu mfano mzuri. Hii robo iliyopita tumepata barua kutoka kwa mkuu wa mkoa ambayo imetupongeza kwa sababu tumevuka lengo ya makusanyo ya malengo ambayo kwa tumejiwekea. Lakini kilichofanya tukavuka malengo yale ni fedha ambazo tulizipata kwa ule mgao wetu ambao tunaupata kutokana na shughuli za utalii ambazo moja kwa moja zinakusanywa na TAWA na baadaye tunarudisha pasenti yetu. Kwa hiyo sisi hawa ni wadau wetu, na ndio maana tunasema kila siku na kurudia kwamba wanyama ambao wako kwenye eneo letu, shoroba za wanyama hizi, shughuli za kitalii zinazofanyika, idadi ya wageni ambao wanalala kwetu sisi, it's a milestone, ni kitu ambacho kinatuwezesha sisi kusimama. Leo hii tunakuwa kwenye jengo kama hili, leo hii tunaweza kuendesha magari kwenda kuhudumia wananchi, leo hii tunajenga vituo vya afya na zahanati, leo hii tunanunua vifaa tiba, leo hii tunajenga vyoo kwenye mashule yetu na kusaidia watoto wetu. Kwa hiyo niseme wazi kabisa bila kupepesa macho kwamba TAWA kwa wilaya ya Monduli ni mdau wetu namba 1.
Kwa majina naitwa Teresia D. Slaa, ni afisa mtendaji wa kijiji cha NAFCO. Tunashukuru jitihada za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia TAWA ametuwezesha kuchangia miradi za maendeleo kama jengo la watumishi tumejenga na hela za TAWA, jengo la wodi ya wagonjwa tumejenga na pesa za TAWA, jengo la ofisi ya kijiji tumejenga na pesa za TAWA, na pia kwenye mkutano wetu wa kijiji tumenunua mradi wa viti. Tuna viti 100 ya kukalia wananchi wasikalie chini wakati wa mkutano. Kwa hiyo tunashukuru serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kupitia TAWA tumeweza kupokea hela nyingi. Mwanzo wananchi walikuwa hawaelewi umuhimu wa hifadhi, lakini kwa sasa wananchi wetu wameelewa sana kuhusu uhifadhi, faida za uhifadhi. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Jina anaitwa Natuli Letema, afisa mtendaji wa kijiji cha Losirwa. Kijiji cha Losirwa kiko kata ya Silale, tarafa ya Manyara, wilaya ya Monduli. Sisi kijiji cha Losirwa ni wanufaika wa fedha za TAWA, kwamba kila wakati tukiwa tukipata fedha za TAWA ambazo zinakusanywa na TAWA tunapata mgao huo, na fedha zile zinaelezwa kwenye miradi ambayo ni ya moja kwa moja ambayo inanufaisha wananchi. Mfano, kwenye upande wa elimu tumeelekeza fedha kwenye shule hii unavyoona ambayo ina madarasa 20, nyumba za mwalimu 2 in 1 na bwalo. Tumekuwa tukishirikiana na halmashauri na mdau wetu Lucas Muhina ambaye ndio maana tumempa jina la Lucas Muhina. Shule hii tumeanza ujenzi Januari mwaka huu 2023, ambayo sasa imekamilika kwa madarasa 20, matundu 14 na nyumba za mwalimu na bwalo nadhani umeona ndio linaendelea.